Mchezo ulikuwa mgumu. Yanga Princess ni timu kubwa na sisi ni timu kubwa, kwa yote tumekutana, ila tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3 na kombe.
Ilikuwa ni mechi ngumu dhidi ya Young Princess. Tuambie kile ambacho mwalimu aliwaambia mara baada ya kipindi cha kwanza kumalizika ikiwa hakuna goli kwa timu zote mbili. Kipindi cha kwanza kimeisha bila goli kwa timu zote mbili. Mwalimu aliwaambia nini?
Mwalimu alituambia tuweze kuforce sana mbele kwa sababu wale mabeki wao wale namba 4 namba 5 wote ni wazito. Kwa hiyo sisi mastrika yetu ni wepesi. Kwa hiyo waliambiwa sana tuforce mbele ili wale wakishachoka sisi tunaweza tukafunga.
Kipindi cha kwanza kilikuwa kina ugumu kiasi gani kiasi cha kipindi cha pili kupata goli moja?
Na kipindi cha kwanza tunaona hata mwenyewe kwamba ni kigumu, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na sisi ni timu kubwa. Kila mtu alikuwa hataki kufunga mapema. Ndio maana mpaka kipindi cha kwanza tulitoka bila bila.
Na hii inawapa ujasiri kiasi gani kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa 24?
Huu unatupa ujasiri kwa sababu tumeanza na ngao, ligi inaanza kesho kutwa. Kwa hiyo Mungu akijalia tunachukua tena kombe.
Baada ya ngao tutarajia pia kuiona JKT Queens ikitoa pengine hata ligi kuu.
Tuombe Mungu.
Sawa, kipindi cha pili mmeonekana mkuwa mkicheza mpira wa counter attack sana. Mligundua nini kwa Young Africans?
Sababu tumegundua Yanga walikuwa wanakuja sana kwetu, wanaacha upendo. Alafu sisi mastrika wetu wale wana spidi. Kwa hiyo sisi tukipata lazima tuwaekee juu kule wakimbie.
Asante. Asante. Kumalizika ikiwa hakuna goli kwa timu zote mbili. Kipindi cha kwanza kimeisha bila goli kwa timu zote mbili. Mwalimu aliwaambia nini?
Mwalimu alituambia tuweze kuforce sana mbele kwa sababu wale mabeki wao wale namba 4 namba 5 wote ni wazito. Kwa hiyo sisi mastrika yetu ni wepesi. Kwa hiyo waliambiwa sana tuforce mbele ili wale wakishachoka sisi tunaweza tukafunga.
Kipindi cha kwanza kilikuwa kina ugumu kiasi gani kiasi cha kipindi cha pili kupata goli moja?
Na kipindi cha kwanza tunaona hata mwenyewe kwamba ni kigumu, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na sisi ni timu kubwa. Kila mtu alikuwa hataki kufunga mapema. Ndio maana mpaka kipindi cha kwanza tulitoka bila bila.
Na hii inawapa ujasiri kiasi gani kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa 24?
Huu unatupa ujasiri kwa sababu tumeanza na ngao, ligi inaanza kesho kutwa. Kwa hiyo Mungu akijalia tunachukua tena kombe.
Baada ya ngao tutarajia pia kuiona JKT Queens ikitoa pengine hata ligi kuu.
Tuombe Mungu.
Sawa, kipindi cha pili mmeonekana mkuwa mkicheza mpira wa counter attack sana. Mligundua nini kwa Young Africans?
Sababu tumegundua Yanga walikuwa wanakuja sana kwetu, wanaacha upendo. Alafu sisi mastrika wetu wale wana spidi. Kwa hiyo sisi tukipata lazima tuwaekee juu kule wakimbie.
Asante. Asante.